Kwa sasa nafikiri kitu ambacho nimebase sana ni kwenye mziki, kuhakikisha naifikisha career yangu pale ambapo matamanio yangu yalipo. Yeah, kwa sababu ukifuatilia kwa namna ambavyo mimi nipo katika management yangu na watu ambao wote ninafanya nao kazi ni watu ambao tuna dream moja ya kufika sehemu fulani, na wote tupo pale kwa sababu wote, kila ambaye alikuja tukamuuzia dream yetu aliipenda na akaona kwamba hiki kitu kinaweza kikawork, ndio maana tukabond tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nimefocus sana sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mziki wangu nauweka mbele zaidi, lakini itakapotokea chance ya kufanya chochote kama unavyosema kuendeleza, mimi nitakuwa tayari kufanya hivyo, as long as nitaangalia itakuwa inaninufaisha vipi pia. Okay, kwa niende tu direct kwamba Lisa 2 nimeiandika kabla hata sija release Lisa 1. Yaani zote mbili zimeandaliwa, ndo tukaanza ku release ya kwanza, alafu tukaenda kushoot ya pili, ndo tuka release na ya pili ya audio video ambayo bado haijatoka. So ilikuwa ni story ambayo iko planned kabisa iende na mtiririko huo, ambapo ukiangalia Lisa 1 imeelezea story nzima ya kwamba kilichotokea. Yaani ni kwamba katika ile siku ambapo nimepigiwa simu na nini mpaka nikaenda kukutwa na ile tukio ambalo limetokea. Lisa 2 ni mwendelezo wa ile story. Kwa wafuatiliaji wa series wameweza kucatch na hichi kitu kwa vizuri sana, kwa sababu sehemu ya pili Lisa 2 inaelezea kile namna ambavyo mimi nina feel baada ya kufanyiwa lile tukio. Ile situation nzima watu iliweza kuwagusa wakaumia, lakini watu hawakuweza kujua nini ambacho mimi nilikuwa na feel baada ya kufanyiwa lile tukio. So ndo kitu ambacho imeeleza kwenye Lisa 2. Okay, nitaanza na kujibu swala la collaboration. Kwenye Wanangu 99 album kuna collaboration ambazo kuna Unaua Vibe Remix ambayo nimefanya na Femi One na King Kaka. Kuna Wanangu ambayo nimefanya na Mapunch, na pia kuna Kama Unaye ambayo nimefanya na Kid Golden. Collaboration zote mimi zimetokea katika mazingira ambayo ni organic tu, sio kwamba nilikuwa nimepanga kwamba mwanzoni okay nifanye hivi na hivi. Yani kuna mazingira ambayo yalileta mazingira ya kazi na tukawa tunafanya, na kazi zangu nyingi mara nyingi zinakuwa organic sana hivyo. Hata ukiangalia kwenye uandishi wa story, watu walikuwa wanahisi labda ni kitu ambacho nilipanga kiwe hivyo, lakini sikuwahi kuwa nimeandika nyimbo ya story mpaka nilipoandika siku nyimbo ya story ya kwanza ambayo ilikuwa ni Kisanga, watu wakaipenda. Nikaona nikaandika ya pili, watu wakaipenda zaidi. Hivyo hivyo, so nikaona kumbe hichi kitu ninaweza kukifanya. So mimi na huwa niko free kufanya kazi na mtu yoyote, na appreciate wasanii wengi tu wa Bongo pia ambao nimekuwa nikiwasikiliza na ambao nawasikiliza hata sasa hivi, na wapo ambao nimepata bahati pia ya kuwa featured kwenye kazi zao ambazo nyingine hazijatoka na nyingine ambazo zimetoka, na wapo ambao nimebahatika pia kuwaweka kwenye kazi zangu ambazo nyingine hazijatoka. So katika hii package ya kwanza ilibidi kuwa na hizi collaboration ambazo zimehusika, yeah, kulingana na namna ambavyo ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni package ambayo inahitaji kunitambulisha zaidi na watu waweze kusikia mziki wa Rapcha katika engo tofauti tofauti, then collaborations zinaweza zikaendelea kudrop kama ambavyo nilianza na collaboration kwenye ngoma yangu ya kwanza Amen, Unaua Vibe, Unaua Vibe, yeah, na mpaka kwenye Unaua Vibe Remix. Video ya Lisa 2 ina drop this week, wiki inayoanza Jumatatu. Yeah, so kuanzia wiki inayoanza Jumatatu watu wategemee video ya Lisa 2. Yeah, kwa sababu pia na wingi wa project ambazo nimekuwa nazo ilinikuta hadi wakati naandaa hii pre-album, kwa sababu nimeanza kuandaa kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia Septemba mwaka jana mpaka sasa hivi ambapo tunaenda kuirelease. Lakini katika hichi kipindi nimeandaa pia album nyingine zaidi na project ambazo ni nyingi ambazo zipo mbele. So huu ni mwanzo ambao utakuwa, yani tunaonesha kwamba kitu ambacho tuko nacho store ni strong kiasi gani. So tunaanza na hivi, that means kuna mwendelezo mwingine mkubwa zaidi. Tunachohitaji zaidi kwa watu ni attention yao, waweze kusikiliza product ambayo tunawapa na tunaamini kabisa inakidhi mahitaji yao. Okay, nianze na swala la kwamba kuna baadhi ya tracks ambazo zimeshasikika. Hizo zilikuwa ni tracks ambazo zilitoka zikienda kutambulisha Album ambayo inakuja, kwa sababu tulikuwa tunaitangaza pia tangu mwanzo na tukaachia kama ambavyo tumeweza kuachia Lisa, ilikuwa ni single ambazo zinaitambulisha hii album, na kila wimbo ambao upo mule upo kwa kuna sababu ambayo imefanya ukawepo mule, kwa sababu tuna nyimbo nyingi, lakini kwa nini katika zote tukapick zile? So ni namna tu ambavyo as team kuna cards ambavyo tuna namna ya kuzicheza ili kuhakikisha watu wetu tunaenda nao sawa kwa namna moja au nyingine. Na pia nitapenda kujibu swali ambalo umemuuliza manager kuhusu kutangulia kuiweka Boomplay kwamba kutaathiri na nini nyingine. Hapana, sio kitu ambacho kinaweza kuathiri, kwa sababu wasikilizaji wetu wote wa mziki na wapenzi wote wa mziki wanafahamu namna ambavyo tunakuwa tuna promote. Let's say ninapotoa album na direct watu wangu wote kwamba unaweza ukaisikiliza kwa muda huu kupitia sehemu fulani. So watu wote ambao wako updated na mimi wana taarifa kwamba tunaweza tukaisikiliza hii album sehemu fulani. Itakapofika muda ambapo umeisha wa Boomplay nitatoa taarifa pia. So cha msingi ni watu kuwa updated, na nipende tukukazia hapo kwenye swala la kusikiliza nyimbo kwenye hizi digital platforms au digital stores, ni kwamba sisi tunavyorekodi nyimbo studio, artist yoyote yule, sehemu ambapo tunapeleka nyimbo baada ya kuitoa studio imeisha, it's either baada ya kwenye media tunapeleka kwenye hizi digital store, imetoka direct from studio digital mpaka kwenye hizi let's say Boomplay. Tunapoiweka Boomplay, mtu unaposikiliza track Boomplay unasikiliza katika ile best quality ambayo sisi tumeitoa studio. So it's better kwa mtu kusikiliza nyimbo yote ya msanii yoyote unayempenda kwa mara inapotoka, sikiliza kwenye digital platform hizi. Kwa mimi album yangu inapotoka utaweza kuisikiliza Boomplay, ni digital platform ambayo unaweza ukasikiliza mziki ambao uko katika best quality na unaweza ukaenjoy kila instrument ambavyo imepigwa na composition nzima ya mziki ambavyo umefanyika. Ya, ni moja kati ya kitu ambacho kipo kwenye plan kama team tangu katika vikao vyetu vya nyuma, namna ambavyo tulikuwa tunaweka mikakati ya kurelease tour pia ni kitu ambacho kipo kimehusika. So nafikiri itakapofika wakati sahihi wa kuitangaza watu wataweza kupata taarifa kamili ya, lakini kwa sasa hivi tume take time kwanza watu waweze kusikiliza vizuri album, waweze kudigest vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho unakisikiliza kwa muda mrefu, na kadri unavyoendelea kusikiliza ndo mtu utapata favorite track yako. Leo utaweza kuona kwamba wimbo wangu sasa hivi naupenda kwenye hii album ni hii, kesho ukashangaa, ah, hamna, ni huu. Kwa hiyo tunatoa time kwanza watu waweze kudigest vizuri nyimbo wanazozisikiliza, then masuala ya tour na kila kitu yatafuata.
So mashabiki zako wa mikoani wajiandae kwamba Rapcha atapita tu.
Yeah, mimi mwenyewe pia natamani sana nionane na watu wangu wote ambao wamekuwa wakinisupport, sababu wengine wanakuwa wananisupport hata tunakuwa ni swala la kuonana, mtu anakuwa ni bado anaona ni la kufikirika, yani kwamba inaweza ikatokea siku tukutane, lakini mimi naamini kupitia wanangu 99 pre-album na nyimbo ambazo zilizopo zitaweza zikafanya nikapita sehemu tofauti hata hapa Tanzania, sehemu tofauti, na watu wakaweza kunisikia.